Hivi kuhusiana na watu wanaoishi mipakani, sehemu zote ambako watu wanaishi mipakani, mikoa yetu yote hii tutaifanya kuwa maeneo maalum ya kiuchumi na biashara. Maana yake ni kwamba itakuwa ni ruhusa kwa wewe unayelima kahawa hapa, unayelima tumbaku, unayelima mahindi, itakuwa ni ruhusa kuuza mahindi yako Nairobi au mahali popote nje ya nchi hii, kwa sababu tunataka mpaka huu uwe neema kwa watu wanaoishi mpakani na kwa sisi tusioishi mpakani. Eneo maalum la kiuchumi na biashara, utaweza kuagiza vitu unavyotaka kutoka Kenya, utaviingiza nchini, utavilipia kodi halali. Sasa baada ya tarehe 29 ijayo ya mwezi ujao, isije ikatokea tena kwa Mtanzania kuzongwa zongwa, kunyanyaswa kwa sababu tu anatoka mikoa ya mpakani. Isije ikatokea tena, isije ikatokea tena. Kila mtu anayeita Tanzania nyumbani ni Mtanzania, na sisi.
Mheshimiwa Rais, kama nilivyokuambia Sirari, mfuko wa simenti kule Kenya ni 14,000, hapa ni 20,000. Tunalazimishwa tununue mfuko wa 20,000. Tunaomba sana Mheshimiwa Rais, kuanzia tarehe 29, na wewe umetuhakikishia Mheshimiwa Rais, tunaomba vijana wetu waliokamatwa waachiwe, wale mpaka wetu wa Sirari ufunguliwe ili watu hao wanufaike na uchumi wa Sirari na uchumi wa Nyamongo.